Tunakukaribisha mtazamaji katika kipindi cha H Express tukiwa tunazungumzia masala ya watoto, na tunafurahi kwamba umetenga muda wako kuweza kuungana nasi katika kipindi hiki, na pia tunafurahi kwamba wewe ni shabiki sugu wa kipindi hiki, kwamba mnatutumia jumbe zenu kutuambia jinsi kipindi hiki kimeweza kuwabariki na pia kutuuliza maswali. Tumesema hapa na nitarudia siku hii ya leo, endapo na swali na pengine una mchango wako, usikae pale nyumbani ukanyamazia swali lako ama mchango wako. Tafadhali tutumie, ukitumia nambari ambayo unaiona pale pembeni mwa runinga yako, na kuomba tu uanze na neno H Express. Inakuwa rahisi. Ukituma anza na neno H Express, kisha uliza swali lako ama toa mchango wako, nasi tutakupa nafasi kuweza kulishughulikia masala ambayo wewe unatutumia hapa. Moja kwa moja, wacha nimlete mwalimu wetu Richard Bosire. Karibu sana.
Asante.
Wiki iliyopita turudishe nyuma kidogo tu ndiposa tuzamie swala la leo.
Basi vile ambavyo tumekuwa tukizungumza, tunazungumza kuhusu talanta na tunajaribu kuziangalia kati ya talanta na taaluma ni ipi ambayo ina uzito kwa katika nyingine. Na kwa sababu tuliona ya kwamba talanta mtoto huzaliwa nayo, na anapozaliwa nayo inahitaji pia wakati wa kuweza kuikuza. Na katika juma lililopita tulikuwa tunaangalia ni njia gani tunaweza kuzitambua na tunaweza kuzikuza katika njia gani.
Pengine kwa kutaja tu, kwa kutaja bila kuenda ndani, mambo ambayo uligusia wiki iliyopita. Leo najua kuna yule mtazamaji ambaye anaungana nasi pengine mara ya kwanza anajiuliza ni vipengee zipi ambazo ninaweza nikaangalia nikajua kwamba mtoto wangu ana talanta fulani.
Kuna mambo mengi, lakini katika kuna yale ambayo tunasema yanaonekana kwa haraka. Moja wapo ikiwepo, kwanza jambo la muhimu ambalo tungeweza kulitambua kama mzazi, ujue ya kwamba talanta sio taaluma. Talanta huzaliwa nayo na taaluma hujifunza. Kwa hivyo kuna jambo la kwanza linaweza kuwa ni la muhimu, mtazame mtoto ukajua anataka kufanya nini, ni nini ambacho unaona ana haja nacho sana. Hata katika vile vitu ambavyo umenunulia kucheza navyo ambavyo tunaita toys, anavyoviangalia, anavyocheza navyo, anataka kufanya nini. Kuna wale ukiwanunulia wanataka kuvibomoa, wanataka kujua vile vilivyo ndani. Hiyo ni sehemu moja ya kuanza kuonesha talanta iliyo ndani yake.
Sasa kuna mengi ambayo ulitaja wiki iliyopita, acha tu yaache, manake hayo tuliyashughulikia kwa undani. Kuna jambo lingine ambalo kama mzazi pengine kwa siku ya leo, kuna jambo ambalo nikiiona kama mzazi, kama mlezi, najua kwamba kuna talanta hapa.
Mzazi, kuna vitu vingi sisi huona kwa watoto, lakini kwa sababu ya, na hili jambo nilisema, kwa sababu ya ile tamaa iliyo ndani yetu kama wazazi na wivu, tamaa na wivu iliyo ndani kama wazazi, tunaanza kuzuia watoto wetu wasiweze kuendelea.
Mzazi anaweza kuwa na wivu kwa mtoto wake.
Anaweza kuwa na wivu kwa mtoto mwingine, yule mtoto wa jirani, kwa sababu ameona mtoto wa jirani ameendelea katika taaluma fulani, naye anakuwa na tamaa ya kwamba mtoto wangu angekuwa kama yule mtoto wa jirani. Katika hiyo hali inamfanya mtoto badala aweze kuendeleza kile ambacho alicho nacho, mzazi anataka kumpandikizia ile ya mtoto wa jirani. Kwa hivyo inaleta wivu na tamaa ndani. Kwa hivyo hapo mtoto atakuwa na hataweza kuendeleza kile ambacho alicho nacho. Na katika lugha ya Kiingereza tunasema passion. Kama mzazi unastahili kuangalia mtoto wako anataka kufanya nini na anakifanya katika hali gani, na katika hiyo hali ambayo anayoifanya wewe kama mzazi unaweza kufanya nini ili aweze kukua zaidi katika hiyo hali.
Utajua vipi? Manake hiyo hali, je, ni jambo ambalo utatazama tu na kuona kwamba mtoto wangu ni kipenzi, ana mapenzi na ana msukumo fulani na kitu fulani? Ni rahisi kutambua ama ni jambo ambalo inahitaji daktari na mwanasayansi?
Talanta haihitaji mtaalamu aweze kukuambia. Wacha nitumie kwa mfano mmoja. Katika nyumba zetu kuna vile, kwa mfano wale ambao wanaweza kuwa kwamba wana gari. Mtoto sasa sema yule amekuwa kwa kidogo, gari umepata asubuhi, umeamka mguu hauna hewa ama pumzi. Mzazi, mtoto yule anasema baba, wacha nibadilishe huu mguu.
Unaanza kuambia we wacha ni mdogo, wacha tuite fulani. Mtu apigiwe simu kutoka mahali, labda mechanic akuje kubadilisha mguu peke yake. Huyu mtoto ameonyesha kwamba kuna kitu kilicho ndani yake, anataka kujua huu mguu unaweza kubadilishwa, ama aliwahi ona na anajua vile inaweza badilishwa, lakini wewe kama mzazi unataka kumuita mtu kutoka mbali akuje kufanya. So unakuwa, jambo la kwanza, huyu mtoto ameonyesha ya kwamba ana huo msukumo wa kutaka kufanya kitu fulani. Kuna vitu vingine vidogo vidogo, vitu vidogo vile sana katika nyumba zetu. Mtoto chakula imefika katika meza, anataka watu wale. Wewe kama mzazi unataka waketi, msichana wa kazi afanye, lakini kuna huyu mtoto ambaye amejitolea, ameleta sahani zile kwa meza, ameambia watu tafadhali njooni mnawe. Hapo unajua tutaona kama ni kitu cha muhimu, lakini mtoto kuna talanta ambayo ni ya hospitality ambayo imeanza kuonekana ndani yake. Unaanza baadaye ama utamchukua kana unamwambia wewe, unajua kuna mtu hapa analipa kufanya hiyo kazi na umeanza kufanya kazi. Mtoto huyo ameonyesha kwamba anaanza kukua na kuna kitu ambacho ameanza kupenda ndani yake.
Rafiki yangu alikuwa anatuelezea hivi majuzi kwamba baada ya kupata chakula cha jioni, mtoto wake mdogo, wasichana wadogo, akainuka kutoka pale kwenye kiti akachukua ile sinia ya kubebea chakula kuirudisha jikoni. Unajua ni imetengenezwa kwa glasi. Mama yake akanyanyuka mbio sana kumnyang'anya yule mtoto ile sinia kwamba huenda kaipasua. Aliposema hivyo mara moja nikakukumbuka.
Huyu mama kitu ambacho angefanya, angemwambia mtoto wake uwe makini, ili kwamba mtoto kuna jambo lile ambalo amekuwa nalo msukumo wa kurudisha, halafu sasa atasoma hiki chombo nikiwa nimekibeba nitaji kuwa makini. Kwa hivyo mtoto, na ukiweka mahali ambapo hakitapasuka, so mtoto ataendelea kusoma, lakini kule kusimama na kuchukua, kwanza umemfunza mtoto wako kuwa mchoyo. Kila hebu wazazi wajue hivi, kila hatua ambayo tunayochukua mbele ya mtoto unamfunza tabia nyingine ambayo ni kinyume, Kwa hivyo inamfanya mtoto badala angekuwa katika hali ya kuweza kuimarika, anakuwa akiwa katika hali ya kuwa duni. Kwa hivyo ni vizuri kama mzazi ukiona mtoto wako ameanza kufanya kitu fulani, mtie motisha ili aweze kuimarika katika hicho jambo ambalo alifanya. Na nilikuwa nimesema wakati wa kipindi kingine ya kwamba ikiwa kama kuna kitu ambacho anahitaji ili kwamba aweze kukuza hiyo talanta yake, sasa ni wakati wa kujitolea uweze kumsaidia kama mzazi, na utaona mtoto wako atanawiri vizuri na atakuwa katika hali zote, katika elimu yake atakuwa anaendelea na talanta yake pia atakuwa anaendelea.
Kipengele hicho ambacho umekitaja, je, ni jambo ambalo utamwangalia yule mtoto kwa muda fulani ama ni kitu ambacho kinaendelea kiko pale kila wakati pengine? Manake kuna mwingine atasema ndio mtoto wangu nikimwangalia kweli ana ile passion umesema, lakini kwa muda kidogo tena inatoweka.
Kuna kitu kingine katika talanta ambacho ni cha muhimu nafaa tuelewe, mazingara. Yale mazingara yanaweza kumweka akaweza kuelewa talanta hiyo. Na pia kuna watoto ambao wameangalia kitu kwa marafiki zao wakaja kufanya majaribio nyumbani kwao. Huenda ikawa si talanta, lakini yako katika kitu naita anajaribu kujitafuta. Huyu apewe hiyo nafasi ya Kujitambua.
Anataka kujitambua.
Niliona fulani akifanya na mimi naweza, anapata hawezi. Sasa ile passion itapotea. Mpe tena nafasi. Na ikiwa kuna wengine talanta zingine lazima nitumie lugha tu ya kawaida, lazima zichimbuliwe zaidi ndio ziweze kutoka. Inamaanisha ya kwamba ikiwa mtoto ameanza kujaribu, msaidie, muhimize. Wacha kumwambia usijaribu hiyo, hiyo kitu haiwezekani, ama ni watu fulani wanafanya. Unaona, itawaweka katika hali ya ataanza kujidharau na hilo jambo, hiyo passion inaweza kupotea.
Nimesikia mwingine anamwambia mtoto wake kwamba subiri hadi uwe mtu mzima, uwe mkubwa ndiposa utafanya mambo kama yale. Mambo kama hayo sio ya watoto.
Talanta hiyo basi itakwenda ikifa, kwa sababu talanta kila siku inachomoza, inaleta changamoto. Na katika hiyo changamoto huyu mtoto atatafuta vile ataweza kuimarisha ile changamoto aweze kuiondoa.
Kwa hivyo akiwa atazuiwa ile changamoto hataweza kuivusha.
Jambo lingine ambalo nitaangalia kama mzazi,
Jambo lingine ambalo pia ni la muhimu sana kama mzazi unafaa kuipatia mtazamo kwa mtoto wako, lile jambo ambalo umeliona na ni jambo ambalo unaliona kwamba ni la kipekee kwa mtoto wako, ambapo tunaita umeweza kuitambua a sign of talent. Kama mzazi anza sasa kufanya kuikuza. Kumbuka hivi, na hili jambo nitaendelea kulirudia, talanta sio taaluma. Talanta inaweza kuwa ni sehemu yake ambayo itamfanya maisha yake yaweze kukamilika, na taaluma itamwezesha aweze kujimudu katika maisha yake. Angalia, kujikamilisha maisha na kujimudu, hayo ni mambo tofauti. Kwa sababu kujimudu itamweza aweze kupata fedha, lakini kujikamilisha kimaisha itakuwa ni furaha yake katika maisha yake. Kwa hivyo ukiwa mzazi umeweza kutambua kitu fulani, umekiona, basi chukua fursa. Huenda tukasema kwamba shughuli zetu ni nyingi sana, kunawezekana hata hatuwezi kujua nini kinachoendelea kwa watoto wetu. Tutaweza kuja tukiendelea kuangalia tutagundua ya kwamba ni vizuri tutenge muda. Kama mzazi, tenga muda. Na nafikiri wale ambao wanatazama, ni vizuri utenge muda na ili kwanza wewe mwenyewe unapoketi ukamtazama mtoto wako vile ambavyo ulivyo na vile umejitwalia. Kuna wakati unaenda ukipita ukiangalia, je, hiki kitu tangu ni kama yule ng'ombe wako anaendelea vizuri ama ako na shida. Pia hata watoto wako wape nafasi ya kuweza kuwakagua na kuwaangalia ili moyo wako na moyo wa mtoto wako uweze kwenda katika hali ya pamoja.
Naondoka saa 11 asubuhi nyumbani, narudi saa 3 usiku. Masaa haya yatapatikana wapi?
Sijui wewe huna muda wa kupumzika, hata kazini kwako kuna muda. Na kama ni biashara, ingelikuwa sasa uweze kuweka muda ukasema ni vizuri nitenge muda kwa ajili ya familia yangu. Kumbuka familia hii haiko tu kwa sababu iwepo unaojulikana una familia, lakini ni vizuri ikiwepo pia iweze kujulikana kwamba watoto wa fulani wako sawa, kwa sababu wewe kama mzazi umechukua hatua.
Umesema kwamba ninapogundua, ninapoona kwamba kuna dalili fulani ya talanta fulani, mimi kama mzazi iwe ni majukumu yangu kuweza kuikuza. Kuna wengine wanajiuliza, je, talanta zingine huenda ni kana kwamba unapoiangalia kwa ukaribu kidogo ni kana kwamba haziendani na masomo. Ni kana kwamba itaegemea upande mmoja masomo, mtoto hata kuwa kimasomo, ila hali uko upande huu wa talanta utapata kwamba pengine anafanya vizuri, talanta yake inakuwa vizuri. Kwa hivyo itakuwaje? Ni jambo ambalo ni ngumu sana kuweza kusimama pale katikati na kusema kwamba talanta hii kweli iweze kukuzwa.
Hebu niseme kitu kimoja. Shida tulio nayo kama nchi yetu ya Kenya ni moja. Tulipoanza kukua na tangu wazazi wetu, ni kwamba katika mawazo yetu ni kwamba kama hujakuwa kimasomo, kama hujafaulu kimasomo, maisha yako hayapo. Sasa tunaishi hivyo. Lakini ukweli ni kwamba zile nchi ambazo zimeendelea, wanapotambua talanta ya yule mtoto mapema, wanaanza kuikuza pale, akiendelea talanta yake na masomo, elimu anaendelea. Elimu si ya kukufanya uweze kuwa mtu wa manufaa, lakini ya kukuweza uweze kukubalika katika jamii. Kukubalika katika jamii. Kwa sababu kuna watu ambao wamesoma, wako mpaka na taaluma za hali ya juu, lakini bado si watu wa maana, ni walevi, hakuna kitu wanaweza kufanya katika, hawezi tambulika. Kwa masomo ndio amesoma, tunamjua ndio, lakini si mtu wa maana. Kwa sababu gani? Talanta ile ambayo aliyokuwa nayo hakuweza kuiambatanisha na masomo yake. Na hapa ile jambo mahali kuna changamoto, huyu mtoto talanta yake sasa wewe kama mzazi unaweza kuipa muda. Unamwambia ikiwa utakwenda kwa hiki kitu ambacho ni ile ambacho ilio katika moyo wako, kumbuka pia una masomo. So wewe utakuwa sasa kama mnyapara wake, utakuwa unatazama kwamba asije akaenda katika talanta zaidi akasahau sehemu hii ambayo tumeishi nayo.
Unamsaidia pande zote mbili.
Unamsaidia pande zote mbili. Usije tu ukafurahi ukasema kwa sababu wewe ni mchezaji sasa umetambua ni mkimbiaji, nenda ukakimbie. Hapana. Nenda fanya mazoezi kidogo, rudi. Kwa sababu kuna sehemu nyingi katika maisha.
Tusikubali moja. Sasa hapa kumbuka, tunajaribu kuelimishana, tusikubali moja ikachukua maisha yetu.
Hapo umesema vyema sana, manake kuna wale pia kwa upande mwingine ambao wanakuza talanta sana, wanasahau masomo. Manake nimesikia hata mzazi anamwambia mtoto wake kwamba wale wote ambao wamefanikiwa katika maisha hawakusoma. Na kweli akamtajia wale matajiri Bill Gates na wengine wote, anaambia hata wengine walipelekwa chuoni na hawakumaliza masomo yao. Kwa hiyo anamuelekeza yule mtoto upande wa talanta sana, anasahau ni kana kwamba wanasahau masomo.
Hebu niseme jambo, unaweza kama mzazi pia ukamwangalia mtoto wako, masomo hawezi, ana matatizo, ana matatizo kabisa, hawezi kufanya hesabu, hawezi hata kuandika, ni matatizo. Lakini kuna kitu hapa ambacho anaendelea kabisa. Mpe motisha ili aendelee hapa. Mtoto atapoteza vitu vyote viwili. Ukikwamisha talanta yake, pia masomo, hata wewe unajua kabisa mtoto ana kasoro katika masomo yake, pia atapoteza katika sehemu hiyo. So atakuwa mtu ambaye hana umuhimu wote katika jamii. Ukiona ya kwamba mtoto talanta yake inaendelea kunawiri, msaidie inawiri, na pia asisahau upande wa masomo.
Kuna kipengee kingine?
Kuna kipengee kingine. Kuna kitu tunaita, kuna wakati wazazi tunaamua katika talanta za watoto wetu, tunaamua kujifanya hatuoni. Mtoto anakuambia, baba, leo nilikimbia nikawa wa kwanza, ama leo kuna kitu nimefumbua katika shule. Ulifumbua nini? Mwalimu alileta kitu fulani akatuambia tuharibu, mimi nitengeneze mpaka ikakua. Unajifanya ni kama hukusikia. Kama mzazi usiweke uso ambao ni, usifunike masikio, fuatilia ni kipi hichi, kitu gani hichi ambacho kilichokuwa.
Unajitia hamnazo.
Ehe. Kuna watoto ambao kuna kitu ambacho kimeharibika kwa nyumba, ukasema huyu fundi atakuja lini kutusaidia tufanye. Fundi haji, siku moja ukija unapata mtoto amefanya. Badala uulize nani, unaanza inakuwa kelele, nani amefanya hivi, wacha nipate umeharibu. Siku fundi atakuja akiniambia umeharibu, utaona. Na mtoto ni talanta yake, aliamua kitu imenyamaza sana, wacha nijaribu.
Wacha nijaribu.
Na hata labda hakukuwa na shida. Siku moja jirani ameniita, ameniambia kuna fundi nimeita na amekaa sana. Nikamuuliza shida ni nini? Hii redio imenyamaza tu, sijui shida yake nini, lakini nimeita fundi anakuja. Nikamwambia hebu ngoja kidogo, hebu nipe waya kama hii. Akaenda akachukua hiyo waya, kuna hizi waya, kumbe hiyo waya ndio ilikuwa imeungua ndani. Kwa hiyo redio ikafanya, na wakati ule ilifanya ndio fundi anaingia. Akaniambia sasa kwa sababu nimemuita, ngoja tu nimwambie aioshe. Kuonesha huyu ni kule kutotaka kufikiria zaidi ya mahali. Na mtoto sasa amefikiria, mbona usimsaidie aweze kukua? Talanta yake iko pale, wewe unataka kuizimisha. Usijaribu kuweka katika Kiingereza tunasema do not have blind eyes to those talents. Waza kujifunika sasa, hiyo kazi ni mbaya, hiyo ni kazi na kama wazazi wengi wameweka mawazo yao ama kazi zingine wamezihusisha na watu wa aina fulani ambao kimaisha hawajaendelea, walifeli kimaisha.
Watu ambao walifeli kimaisha.
Lakini huo sio ukweli. Huo sio ukweli. Kuna hata wazazi wengine najua watoto wako wao walipofika form 4 kidato cha 4 akamwambia baba, nataka niende nifanye taaluma fulani. Katika moyo wake hapo ndipo talanta yake itakuwa. Lakini baba anasema hiyo kazi hapana, tutaonekanaje?
Nimeona mtoto hata pengine mzazi wa wazazi wameketi hapo, kuna watoto ambao wana talanta. Mtoto yuko pale mbele yenu anaimba mpaka anaimba anaongeza sauti, lakini mzazi ni kama hasikii. Na ikiwa atasikia ni kumfukuza, anamwambia ondoa kelele hapa.
Ondoa kelele hapa.
Na mtoto pengine alikuwa anaifanya makusudi. Unajua kuna wale watoto ambao wanafanya ili hata wewe utambue kwamba yuko ama utambue kwamba ana ile talanta, anaongeza hata sauti, mzazi tambua kwamba niko hapa, hata unishukuru. Lakini mzazi badala ya kushukuru anamfukuza. Na mambo kama yale, pengine amefanya vile umesema tu, amevumbua kitu fulani, amesaidia kufanya kitu fulani pale nyumbani, unapata mzazi hashughuliki. Lakini kwa upande mwingine tena kuna familia zile ambazo zinawashukuru watoto wao. Mzazi anakuja anaketi. Sasa mimi nashangaa inakuwaje wengine wanatambua na wanashukuru, lakini kuna wengine ambao hawatambui na talanta ile wanauza. Mzazi pale, wewe kama mtaalamu, huyu mtoto baadaye si atakuja kuona ni kana kwamba mzazi ndio alimfeli?
Na huwa watoto, kuna kitu ambacho nilipokuwa wakati wa vipindi zilizopita nizungumzia kuhusu akili ya mtoto. Mtoto huwa hasahau. Mtoto huwa hasahau. Na hili jambo kuna wakati huwa linakuja, linakuwa kwa Kiingereza tunasema linakuwa triggered.
Linaamushwa tena, na likiamushwa tena itamfanya mtoto aanze kuweka chuki. Mzazi wangu ndiye aliyenikosea mimi, singekuwa nasumbuka maishani, nilikuwa nataka kufanya hivi, mzazi akanizuia. Na kwa mfano ambao umesema ya kwamba mtoto amejitoa, kuna kitu anafanya mbele ya mzazi. Shida tulio nayo sasa wazazi hivi, maisha yetu tumeyatenga katika kazi zetu na sio familia, kazi zetu na ni sisi tu, ni sisi tu. Hata ukija kwa nyumba utabeba vitu ukaleta nyumbani tena ukaendelea. Mtoto akikwambia hata anakuzungumzia anakwambia, "Dadi, kuna kitu nilikuwa nataka kufanya." Mm-hmm. Wewe unaendelea tu, mm-hmm. Na kuna kitu unafanya. Mwishowe atakaposema kitu kitakacho kuingia utamwambia, "Hebu ondoka hapa, enda ambia mama yako." Na mtoto alipokutazama alijua hiki kitu nikimwambia babangu ndio naweza kufanya. Talanta yake mtoto atatoka akihuzunika. Labda mama alikuwa amezungumzia mama naye akamwambia naongea na babako. Huyu mtoto amebaki wapi? Umezima kile ambacho kingekuwa cha muhimu kwake katika maisha. Mtoto huyu sio lazima talanta yote iwe ya mikono. Kuna talanta pia kama hiyo ya uimbaji. Inaweza mtoto anatoa sauti nzuri, dadi inaweza kuimba. Akatoa wimbo fulani akaimba vizuri. Mtoto anajua kucheza hichi chombo cha inaitwa keyboard. Mtoto anajua kucheza, badala umkuze akaweza
Tufanye nini? Ndio swali nilitaka kukuuliza. Tukiwa pale nikigundua kwamba mtoto wangu ni mwimbaji, nimsaidie vipi kama mzazi? Ama ni hatua gani nitachukua kukuza hiyo talanta?
Kitu cha kwanza, huyu mtoto kwa sababu umemwona kwamba anaweza kuimba, ni vizuri sasa ajihusishe na vikundi ambavyo zinaweza kuimba. Na kujihusisha sasa inamaanisha mtafutie vikundi ambavyo vinaweza kumkuza. Na kama katika hali hii tunazungumzia kuhusu vikundi zile ambazo ziko kanisani ziweze kuwasaidia watoto waweze kukua. Maana hizi vikundi za nje na sasa hivi mkiangalia watu wale ambao wana talanta wengi pia wasipodhibitiwa wanaingia katika tena maisha ambayo yasiyofaa. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wako unapomtafutia mahali ambapo atakuza talanta yake, iwe ni mahali ambapo pia atajikuza katika hali yake ya kitabia. Jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna zile vitu zinazohitajika ili ile talanta iweze kukua. Sasa ni wakati wa kujitoa.
Gita, piano.
Gita hizo, piano. Kando na kwamba unatoa school fees, wacha kuangalia school fees. Talanta hii pia ni ya maana na itamkuza katika maisha yake. Msaidie hizo vitu ambazo zinazohitajika. Kama ni mkimbiaji, mnunulie zile viatu anaweza kukimbia. Kama ni mchezaji wa mpira, mnunulie hizo viatu ambazo zinaweza kuweza akacheza huo mpira. Kama ni mtoto ambaye ni waigizaji, na uigizaji hauna shida, lakini kuna ule uigizaji ambao unaweza kufanya mambo yakawa anaweza kufurahisha, mpeleke katika mahali ambapo anaweza apate hiyo opportunity, apate hiyo mahali ambapo anaweza kukuza. Kwa hivyo wewe mzazi ndio sasa tunaweza kusema kwamba wewe ndio unaweza kumbeba katika talanta yake ili aweze kukua.
Haya, kabla tuangalie kipengee kingine, manake muda unakwenda, wacha tupumzike kidogo. Tusiende mbali mtazamaji, manake amesema vizuri. Kuna wasichana wanne ambao mimi nawapenda sana na naamini kwamba wao ni mashuhuri, wanajulikana sana hapa nchini Kenya, pengine hata wewe unawajua. Wameimba nyimbo nzuri sana. Nimeona wametembea nchi tofauti tofauti kwa uimbaji tu. Watatu kati ya wale wanne ni watoto waliozaliwa siku moja kwa mama mmoja. Watatu wanajulikana sana na nawapenda kwa sababu baba yao ametenga muda, alipogundua kwamba wana talanta akajaribu kuikuza, akawatafutia walimu, yeye mwenyewe akatia bidii. Sasa ni waimbaji wazuri sana. Mbona wewe usifanye hivyo? Jamani, si nikuache na wimbo mmoja ambao wao wameimba, kisha turudi baada ya pumziko hili.
There's a church in the valley by the wildwood, no lovelier place in the dale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the dale. How sweet on a clear Sabbath morning to listen to the clear ringing bell. Its tones so sweetly are calling, oh, come to the church in the dale.
Umebarikiwa mtazamaji na watoto hao watatu, na wao hawakujipata tu kwamba wanaimba, hakuna mchango wa mzazi pale. Kuna mzazi ambaye aligundua kwamba hawa watoto wana talanta hii ya uimbaji, kwa hivyo tuwasaidie vipi wanapokuwa kielimu, wanapokuwa kiroho, wao pia talanta yao iweze kuwasaidia katika maisha yao, na akatia bidii vile mwalimu ametuelezea hapa. Kama ni vyombo wakapata, kama ni wale wa kuwasaidia kukuza talanta yao, kuwasaidia kunoa zile sauti yao wakapata, basi mbona wewe usifanye hivyo? Lakini sasa kuna wale wengine ambao sisi tuna tabia mbaya. Sisi tuna tabia mbaya sana, maanake tunafunika uzembe wetu kwa kisingizio cha watu wengine. Kuna yule hata sasa ukimuuliza atakwambia hayo waachie matajiri. Jamani, nani alikuambia kwamba ni matajiri wamepewa nafasi na wao tu ndio wanapasa kuwakuza watoto wao? Hata wewe kwa uwezo wako ule, mbona sisi tulikuwa tunaimba tukiwa shule ya msingi, tunaenda shuleni hatuna viatu, lakini tunaingia katika zile kwaya. Katika ile hali yetu tulipata walimu pale waliweza kutufunza na kutusaidia kukuza talanta yetu. Hata mimi talanta hii ya wanahabari nilifanya nikiwa chuoni, nakumbuka. Tukienda pale tunapokutana asubuhi nafanya taarifa ya habari na nilisaidiwa sana, hata sasa niko hapa. Basi tumia wakati wako katika hali yako uweze kumsaidia huyu mtoto. Sijui kama nimesema vibaya.
Umesema vizuri sana, na kuna sehemu moja naona hapo umeegemea ya kwamba umesema kwamba mzazi atasema kwamba hiyo ni matajiri.
Wanasema sana hiyo.
Pia hata matajiri wanasema hizo ni kazi za maskini. Wazazi wanasema hiyo ni kazi ya watu wa huko chini. Haifai kuwa katika hiyo hali.
Tusiweke viwango.
Tusifanye hiyo profiling hiyo ya kuweka watu katika viwango. Tukiweka watoto wetu katika viwango, wanavunjika moyo. Na wakivunjika moyo, maisha yake ya baadaye haya ambayo ungelitaka yaweze kukua yatakuwa yamekwama.
Nasema hivyo na sababu, kwa sababu nimesikia mtoto anamuomba mzazi wake pengine chombo cha kumsaidia cha muziki, alafu anamwambia hiyo ni ya matajiri, hiyo uliona kwa kina nani, hiyo waachie wale. Sasa mtoto unamwona kweli mtoto amevunjika moyo, hata yeye anajiuliza maswali mengi sana, na najua mzazi ana uwezo, anaweza akaenda. Manake nakumbuka sisi tukiwa watoto hata zile za kupuliza, kuna zile zilikuwa inakaa kama ndizi.
Mouth organ.
Inakaa kama ndizi na unaletewa pale nyumbani unajaribu. Kusema kweli wazazi wanaweza.
Wazazi wanaweza, isipokuwa ni ile nimesema hivi, ikiwa wazazi tutaishi na ile tunasema kwa Kiingereza bitterness ya mambo ya zamani, huwa tunayaambukiza kwa watoto wetu, na tunaambukiza hivi, bado tunaishi katika ile shida yetu ya zamani ambayo hata kama sasa hivi tumejiweza, lakini sasa tutaanza kusema hayo mambo yataharibu pesa. Lakini hebu tazama, huyu mtoto wako kuna jambo ambalo la muhimu limeonekana na mtoto ameanza kulileta kama mzazi mbele zako, lishughulikie, lishughulikie, afadhali ujikaze. Kuna vitu nyingi ambazo unanunulia mtoto si za muhimu, si za muhimu kabisa. Lakini hapa mtoto ameitisha tuseme kitu kama hicho cha kupuliza sauti tu, nenda mnunulie na umwambie nataka hiyo kitu, chunga ni yako, ujifunze. Siku moja akija akwambie, dadi, sikia, naweza imba wimbo wa taifa kutumia hiki kitu. Talanta imeanza kuonekana pale. Talanta imeanza kuonekana pale.
Hebu tupeleke katika kipengele kingine ambacho kimesalia.
Kuna jambo lingine ambalo ningeguzia kidogo. Kila talanta mtoto aliyo nayo, nilisema hivi, talanta haiwezi kuwa moja, anaweza kuwa na talanta zaidi ya moja. Lakini kuna kitu tunaita creativity ama ufumbuzi. Kila hatua anaposonga anafumbua kitu kingine. Na anapovumbua kuna vitu huharibika hapa njiani. Hiyo isikukere kama mzazi. Isikukere kama mzazi.
Umuite mharibifu.
Usimuite mharibifu. Endelea kumwambia kwamba hili jambo, hiki kitu ambacho kuna wakati mtoto anaweza kikaharibika lakini akakosa hatua moja, msaidie kama umeiona ili aweze kukua, kwa sababu katika ufumbuzi ndio inafanya pia anaendelea kutambua vitu vingi zaidi. Kumbuka hata hii gari la moshi, the Wright ndege, the Wright Brothers walipogundua, hawakugundua na kwa sababu walikuwa shule, nyumbani kwao, na walitengeneza na iliruka.
Hawa watengenezaji wa gari la moshi walitengeneza wakiwa nyumbani kwao. Uvumbuzi mwingi unaanzia katika nyumbani, na kwa hivyo inamaanisha wale wahusika wote katika nyumbani wanaweza kusaidia mambo yakaenda vizuri. Kuna mambo mengine ambayo tungeyapitia kwa haraka. Mtoto ambaye ana talanta, tabia zake ni za aina gani?
Maanake ni muhimu.
Mtoto ambaye ana talanta, tabia zake ni za aina gani?
Ni muhimu kujua.
Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu, huyu mtoto unakuta kila wakati jambo likifanyika ametilia maanani. Nitumie mfano mmoja. Kuna mtoto mmoja kwa TV, niliona katika kituo fulani, huyu mtoto anaweza kuwataja hawa magovernors wote. Na ni mtoto wa miaka, alikuwa mtoto wa miaka 4.
Mtoto mchanga sana.
Mtoto mdogo sana. Huyu ameanza kuonesha ya kwamba anaweza kuwa na talanta ya utangazaji.
Niliona mwingine ambaye ana uwezo wa kutaja marais wa nchi kadhaa na marais na manaibu wao, na anawataja wote. Tena mzazi anampa hiyo changamoto, anamwambia Kenya, anasema Uhuru Kenyatta. Ukienda Marekani anasema ni nani, Uganda, sehemu zote.
Sasa mtoto kama huyu, hiyo imeonyesha huyu ana talanta. Huyu mtoto ameonyesha ana talanta. Kama mzazi unafaa kuingia pale. Jambo lingine, anakumbuka kitu kwa haraka. Kitu kwa haraka. Mahali ambapo kama mzazi ulisahau, ulileta kitu ukasahau, labda akakiona. Wakati unatafuta, nani, kuna kitu fulani nilikuwa nimeweka hapa, kiko wapi? Kwamba mami ndio hii. Huyu mtoto ameonyesha kwamba kuna kitu kilicho ndani yake. Kuna wazazi wengine mtoto akifanya kitu kama anasema, na wewe una tabia mbaya, ulijuaje kitu nimeweka pale?
Hata sio tabia mbaya, wengine wanamuita kimbelembele. Wewe una kimbelembele sana.
Kimbelembele. Kuonesha ya kwamba wewe mzazi umeanza kukwaza mtoto. Shukuru, huyu mtoto ameonekana na talanta. Jambo lingine,
Na anakusaidia, manake saa zingine unatafuta kitu ambacho umebeba mkononi. Unajua wazazi wana tabia hiyo. Ama yeye mwenyewe mzazi ametoa hicho chombo hapa amekiweka kwingine, anakitafuta sasa, anageukia yule mtoto, anamchapa yule mtoto kwamba na ni yeye alitoa.
Jambo lingine, watoto hawa wanapenda kuuliza maswali. Kila kitu kifanyika, kwa nini kila kitu kiko namna hiyo? Usichoke mzazi, jua ya kwamba kuna talanta. Yule mtoto unapomjibu anafanya conclusion yake. Na hiyo conclusion amefanya inamsaidia yeye kukuza ile talanta yake. Kumbuka nimesema kila talanta inaongoza kutoka ufumbuzi kuelekea ufumbuzi mwingine. Kwa hivyo huyo mtoto ameweza kujua.
Kwa hivyo ni kukua anakuwa.
Ni kukua na kuwa. Hiyo sasa ni kuonesha kukua na kuwa katika talanta yake.
Nimesikia kuna wimbo siku hizi wazazi wanapenda, wametoa mstari mmoja kwa wimbo fulani, wanamuuliza mtoto una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Na mtoto, wazazi wanauliza watoto. Sio mzaha.
Ni kweli. Ni kweli. Ama wacha utakufunga hiyo mdomo wako, uko na kelele sana. Jambo lingine, mtoto yule ambaye ako very keen. Anapotazama kitu unaona anakitazama kabisa, anakifuatilia kabisa. Hiyo ni sehemu moja ya kwamba mtoto huyu ameanza talanta yake imeanza kukua. Na hii inazungumzia kuanzia watoto wadogo, hata yule ambaye ananyonya. Anaposikia hata gari imepita anafuatilia.
Anataka kujua.
Anataka kujua nini hii. Lakini haimaanishi ya kwamba yule ambaye ameendelea kunyonya gari ikipita hafanyi, haimaanishi hana kitu. Lakini kama utaona kuna zile vitu huonekana mapema mapema. Hizo ndizo vitu zile ambazo zinakuza hiyo talanta ikapata kuonekana. Kuna wale watoto wengine wanajipanga, wako organized. Lakini tujue hivi pia kuna wale watoto hawajipangi kwa vitu zao. Pia kuna mahali ambapo kuna mwelekeo wao. Sijui kama tunaelewana. Kwa mfano mtoto umemwambia katika chumba chake cha kulala vitu vimewekwa vibaya vibaya. Hata ukimwambia vipange ni kwa muda tu, ukirudi baada ya muda kidogo utapata.
Tena amevipiga teke.
Huyu mtoto pia kuna uvumbuzi alikuwa anafanya hizo vitu kwamba kaziweka kwamba zitulie. Lakini pia kuna wale pia wameanza kujipanga kwa mapema vitu zake, mahali ambapo hapa amejipanga, hapa anafanyia kitu fulani, hapa anafanyia kitu fulani. Kuna wengine hata anapoingia vitu afanyi vizuri. Haimaanishi mtoto kwamba hana talanta. Lakini kama mzazi, kumbuka tulikuwa tumesema kwamba unastahili kumsaidia ili aweze kujitambua.
Lakini kuna wale ambao watoto ndio nimeona anapanga mambo yake vizuri sana, lakini mzazi anakuja anavipangua.
Basi hapo mzazi pia wewe pia una shida kwa sababu
Unapangua, mtoto anakereka, maanake anataka mpangilio aliouweka. Sasa sijui tutasaidianaje mzazi na mtoto ajue, hata kama mzazi unaona pale alipoviweka sio vizuri. Sijui kama unapaswa kumzungumzia umuonyeshe kwingine kuliko kuvipangua tu na vitoa pale. Mtoto akirudi anakasirika, na hata anauliza kwa sauti, nani ametoa vitu zangu hapa?
Kama mzazi unastahili kumzungumzia, lakini si kumkemea. Kumkemea pia ni kuzungumza, lakini sauti yako lazima uiangalie sana. Ikiwa kitu kimefanyika vile ambavyo ungetarajia kama mzazi, ni vizuri sasa umuulize, mbona umeweka hii hapa? Huyu mtoto ana sababu. Hana sababu. Na shida ile wazazi wengi tunayo, tunaona watoto hawa ni vitu tu vinastahili kusikia kila kitu ambacho tunasema. Watoto anaweza kukuambia kitu cha maana zaidi kuliko wewe kujua. Hata vitu zingine ungefahamu, lakini mtoto anajua. Kwa sababu talanta yake imeanza kuonekana. Ikiwa utapata mambo hayajaenda vizuri, ni vizuri uulize, mbona imekuwa namna hii? Mtoto mwenyewe atafungua roho yake, atakwambia hii kuna kitu nilikuwa nafanya ndio nikaweka hii, nikaweka hii.
Atakuelezea.
Pia hizi vitu ambazo tunanunulia watoto wetu vya kuchezea, unapomnunulia na akakiharibu, wacha nitumie jina kuharibu, hiyo ni kuonesha mtoto wako anakuwa na talanta yake mapema. Usianze kumuuliza hii kitu unajua ilinunuliwa pesa ngapi, mbona ulinunua hiki kitu? Kama ulikileta lazima atataka kujua kinafanya kazi namna gani. Labda ni hizi vitu ambazo tulizo ziko na zinatoa sauti fulani, mtoto anataka kufuatilia hii sauti inatoka wapi. Utakuta siku nyingine ameharibu na ametengeneza, na mwenyewe amekuja amekwambia, dadi, hii sauti nijua mahali inatoka. Wewe mzazi badala ya kumwambia pia nawe ufuate, labda hata wewe hujui hiyo sauti inatoka wapi, unamwambia nikikupata hii kitu umeharibu, unaanza kuwa mkali ama unaficha.
Unajificha nyuma ya ukali.
Unaficha kila kitu ulichokinunua. Ulinunua cha nini?
Unamwambia umeharibu pesa zangu, sitakununulia tena.
Sitakununulia tena. Ni vizuri umwambie kwamba ni vizuri ukitunze ili kwamba uweze kiweze kukusaidia kwa ule muda. Na kumbuka hivi mtoto anavyokuwa, hizi vitu ambavyo tumewanunulia anaachana nazo kwa sababu amekuwa, amegundua hii kitu sasa, hii sioni. Mtoto huwa hivyo, hii ni ya watoto. Mtoto mwenyewe anasema hii ni ya watoto. Kwa hivyo ameonyesha kwamba amekuwa kidogo. Hilo ni jambo moja la kuonyesha kwamba huyu mtoto ameonekana kwamba amekuwa katika, anaendelea kukua katika talanta zake, ama ako na umuhimu fulani. Kuna kitu fulani ambacho kimeanza kukua.
Ametoka kiwango kimoja.
Kiwango kimoja kiendelea kwa kiwango kingine. Kuna jambo hapa ambalo nimezungumzia ambalo tumesema ni creativity. Hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yeyote yule. Na sasa umeona mtoto wako ameanza ufumbuzi mapema. Ameanza kutengeneza hizi magari tunaziita za hizi za waya, wanafunga waya vizuri ama mikebe.
Ama mikebe.
Mtoto ameonekana amechukua hatua kwa kile ambacho ulichomnunulia, amekitengeneza katika njia nyingine. Huyu mtoto siku nyingine kuna hizi motors ndogo huwa zinawekwa kwa vitu fulani hizi ambazo watoto wanacheza nazo. Mtoto amechukua, amejua anaweza unganisha hizi batteries ikaanza kuzunguka peke yake, si lazima mtoto amefanya ufumbuzi fulani. Ina battery, bahati mbaya ametoa battery za tochi yako ama ametoa za remote. Unatafuta betri, mtoto kumbe ako nazo mahali fulani, remote yako haifanyi kazi. Wewe unapiga mtoto na hebu ni pesa ngapi? Shilingi 30.
Pengine unampiga, unajua kwa watoto wengine watachukua hiyo aende atengeneze bomu.
Hata hizo bomu zote ni za ufumbuzi, lakini Anafumbua mambo hatari, na ni vizuri aweze kuelekezwa ya kwamba ufumbuzi ambao unaofanya una madhara yake.
anavumbua mambo hatari tu.
Mzazi, kwa sababu unaweza kuelewa zaidi, ili mtoto anapokuwa ajue kwamba ninatambulika katika ufumbuzi wangu, ninatambulika. Na usingoje ulimwengu ukamtambua mtoto wako, wewe mwenyewe mtambue. Kama familia ambayo tumesema ni waimbaji, hawakutambuliwa na watu wengine, wazazi ndio wale watambua, wakaweza kuwapendekeza kwa wengine, wakawatambua. Sasa wamekuwa watu wa maana katika ulimwengu huu.
Sasa unajua kuna wengine ndio mtoto amefanya uvumbuzi wake, ametengeneza jambo fulani, lakini akikosea, sasa hasira zako kama mzazi inaenda katika kile chombo alichotengeneza. Kama ni ile gari unakikanyaga, unakigonga ukutani kinaharibika. Sasa unataka ili aone kwamba umeudhika.
Tulikuwa tumezungumzia kuhusu hisia zetu siku ambazo zimepita. Kama kuna wakati mtu yeyote ama mzazi katika familia anahitaji aangalie hisia zake, ni wakati ambapo anashughulikia mtoto wake. Kwa sababu mtoto tunawaita wale vulnerable. Unaweza kuwa umekasirika ukaharibu vitu hata ukamgonga yeye, huenda asikushtaki, hakuna kitu anaweza kukufanyia, lakini utakuwa umemdhuru, umemdhulumu.
Vile ambavyo mtoto anafanya, jaribu mzazi, maisha yako ukiwa na watoto wako, jaribu kuisha maisha tofauti zaidi yale vile unavyoishi na wale watu wengine, kwa sababu watoto wanafanya vitu vingi, si kwa kutaka tu apange kukuudhi, lakini anapofanya vitu zake amepata amekuudhi. Hata mtoto mwingine amefanya kitu na ukaona hicho kitu amefanya ni kizuri, umenyamaza ama unamkemea. Unasema hii kitu unajua umefanya, umeharibu vitu vyangu vingi sana hapa. Hii si ni ile kitu fulani yangu nilikuwa nimenunua. Hii si ni ile kitu nilikununulia. Na hizi vitu unajua hizi vitu nyingi tulizo nazo zinaweza kuwa kutengeneza vitu vingine. Mpe motisha mtoto wako apate kukua katika ile ambayo anaweza kufanya. Na ndivyo mara kwa mara nimesema ya kwamba mtoto wako kuna muda ule ambao ni muda wake mwenyewe. Sasa wacha zile sheria tunampa kwa nyumba, kuna wale anahitaji muda wake, mpe wakati wa muda wake. Wakati huu kuna hizi simu zetu, simu tamba zina michezo nyingi katika ndani yake. Hizo michezo hazina umuhimu na haziwezi fanya ufumbuzi wowote. Isipokuwa mtoto huyu akitaka kama amekuwa kwa kidogo, kuna katika tunaita software developments, mtoto ameanza kuonekana, msaidie katika hiyo hali, na unaweza kama mzazi kumwangalia mtoto umri alio na ni kitu gani ambacho anachofanya, ili asije akafanya vitu vingine vikaweza kumdhuru.
Naambiwa kule ugaibuni kwamba mambo mengine ambayo tunayatumia hapa, vyombo vingine vimetengenezwa na watoto, simu za mkono, mambo kama yale zimetengenezwa na watoto.
Kweli.
Na mimi hujiuliza, kwani watoto wetu nini kilifanyika? Inakuwaje watoto kule juu ni wasanii, wanafanya mambo ya ajabu, watoto wetu?
Shida yetu ni Kuna jambo ambalo nimelisema ya kwamba zile nchi hizo zingine wanapotambua kwamba mtoto wangu anaelekea katika sehemu hii, wanamsaidia katika hiyo kumwendeleza katika hiyo hali. Lakini sisi hatufanyi namna hiyo. Ulikuwa umesema akionekana akifanya kitu fulani, wacha hiyo kitu, utakuja kuwa kama watu fulani, ama hiyo kitu haifai kuwa katika. Hebu fikiria familia moja tajiri, halafu mtu ati yule mchezaji wa mpira fulani wanatoka kwa familia ya matajiri, kutoka kwa zile familia. Maana hawa kama hawa wetu wa nchi yetu Kenya, hawa ambao tunasikia sasa hivi kule ng'ambo wanatambulika akina Wanyama, wamelelewa wapi? Sio katika hii mitaa ya kifahari, wamelelewa katika hii mitaa ambayo
Mama wengine hata wazazi wanapika samaki hapo.
samaki. Lakini sasa hiyo ndio shida tulio nayo. Hawa hata wazazi hao walikubali hiyo talanta ikue kwa sababu hawakuwa na otherwise. Lakini kama wangelikuwa na fedha wangempeleka shule kwa lazima.
Sasa naambiwa kwamba tuna chini ya dakika 5. Sijui kama kuna jambo ambalo ungependa kusema tunapomalizia, manake kuna tabia ambazo hata mimi naona kando na wazazi binafsi, hata jamii inachangia katika kumaliza talanta za watoto. Pengine unapata serikali imetenga uwanja fulani, watoto pale waende pale wacheze mpira, lakini unapata uwanja ule umenyakuliwa na mambo kama yale. Sijui tutasaidiana vipi kama wazazi na kama jamii kwa jumla kukuza talanta hizi za watoto. Kitambo nakumbuka nikiwa kuna vyumba fulani wakati huo zilikuwa zinaitwa social halls, mahali pa ambapo vijana wangeenda pale kutangamana, waone talanta zao, wafanye mambo kadhaa kukuza talanta zile. Siku hizi hazipo.
Hazipo kabisa. Jambo la kwanza ambalo ningesema kwanza kwa wazazi, ningewaambia ya kwamba talanta sio taaluma. Jambo la kwanza, mtoto akionekana talanta yake ikuze. Jambo la pili, mzazi bado talanta ambayo imeonekana katika kwa mtoto wako, jukumu lako kuikuza, ipalilie iweze kukua. Jambo lingine sasa katika jamii yetu, watoto wanapokuja kwa pamoja kwa ajili ya kuendesha talanta zao, tuingie ndani kama wazazi tuwaweze kuwashauri ili wasije wakazungukwa pia na madawa ya kulevya, maana madawa ya kulevya sana sana huingia katika mahali ambapo watoto vijana wamekuja kwa pamoja, waweze kusaidiwa. Jambo la mwisho ambalo ni la muhimu kwa wazazi, taaluma unapotakia mtoto wako taaluma, talanta pia nayo uipe nafasi, na hiyo nafasi utaipatia kama inahitaji fedha, basi pia iweze kuisaidia, iweze kukua zote kwa pamoja, ndio huyu mtoto wako aweze kuwa akiwa maisha yake yamekamilika na ametosheleka.
Wiki ijayo ungependa tushughulikie nini ili mzazi tuanze kumtayarisha mapema?
Kuna jambo ambalo wale ambao wameweza kupata nafasi kuongea na mimi, na hilo jambo nimeona ni vizuri tulizungumzia. Mtoto wangu ni mwizi.
Aha. Ameanza kuonyesha tabia mkono mrefu.
Mtoto wangu ni mwizi.
Mhm.
Hilo jambo tutaweza kulizungumzia, na tutazungumzia katika watoto wadogo na wale ambao wamekuwa, wale ambao wangali katika mikono yetu, ambao tunawaita wale wa chini na teenagers, ni wezi.
Mhm. Mhm.
Ingawaje ile jina lina uzito kidogo, lakini kwa Kiingereza my child is stealing. Hiyo ina uzito kidogo, lakini mwizi ni mtu hatari.
Mhm. Tutamshughulikia vipi?
Lakini tutazungumzia hilo tuweze wazazi waweze kufahamu, tuweze kujua watoto wetu ni kwa nini wanaiba, ama ni wakati gani tutajua wameanza kuiba na tunaweza kushughulikia hilo jambo.
Mhm. Kuwasaidia vipi? Haya, mtazamaji, usikose kipindi chetu wiki ijayo. Zungumza nasi at hope_Kenya kwenye Twitter, Hope Channel Kenya kwenye Facebook, na pia tumia nambari ambayo unaiona pale pembeni mwa runinga yako. Tutumie maswali yako, mchango wako, na pia ikiwa kuna swala ambalo unataka tuweze kulizungumzia, basi tuambie kupitia nambari hizo, nasi tutalishughulikia kwa njia inayostahili, kwa sababu tunazungumzia talanta. Na katika mapumziko niliwaelezea na nikawaletea hawa kina dada ambao talanta yao iliweza kukuzwa pia, na ni watu wenye kutajika popote pale. Enda kokote pale nchini Kenya ama nchi jirani, utaweza kugundua kwamba hawa kina dada wanatambulika kote duniani. Hebu tena nikuache na wimbo wao mwingine iweze kukuchochea hata wewe uweze kuchukua hatua na kuweza kumshughulikia mtoto wako kwa njia inayostahili. Kuwa na wakati mwema, tukutane wiki ijayo.
There's a church in the valley by the wildwood, no lovelier place in the dale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the dale. How sweet on a clear Sabbath morning to listen to the clear ringing bell. Its tones so sweetly are calling, oh, come to the church in the dale. Oh, come, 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 come to the church in the wildwood. Oh, come to the church in the dale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale. There close by the church in the valley lies one that I love so well. She sleeps, sweetly sleeps near the willow, disturb not her rest in the vale. How close by the side of the loved one beat the trees where the sweet flowers bloom. When the farewell hymn shall be chanted, I shall rest by her side in the tomb. Oh, come, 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 come to the church in the wildwood. Oh, come to the church in the dale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale. No spot is so dear to my childhood as the little brown church in the vale.